Machoge, mimi nikiwa Omokione kwa kusaliwa. Kione ndiye alikuwa anaitwa Kiru, kijana mkubwa wa Ntindi, akifuatwa na Mochoge ambaye sasa ndiye anaitwa Machoge. Na hawa wote walikuwa watoto wa Ntindi. Ntindi alikuwa kijana wa Musweta. Musweta alikuwa kijana wa Oibabe. Oibabe ni moja kati ya vijana wa Omogusii, akishiriki pamoja na Mobasi na Mugirango, Monchari na wengine. Kwa hivyo kwetu kusaliwa ni Nyakoiba. Nyakoiba maana yake ni ndovu walikuwa wanakula vyakula vyao walipolima katika sehemu mpya ambayo zilikuwa zinaitwa Borabu. Wakasema kumbe mahali hapa panaibiwa, ikawa ndio jina la mahali hapo. Hapo ndio nimesaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 190 na 1938. Lakini kwa rekodi ya kipande, vile zamani tulikuwa tunafupisha mambo, nikawa ni 39. Sasa hapo huo ndio wakati nilizaliwa. Wazazi wangu asili hawakuwa Wakristo. Baba alikuwa na wake wengi, mama yangu akiwa ndiye mama mkubwa kwa boma. Nami nikawa ni mtoto wa 4 katika familia hiyo, lakini wengine walikuwa wamekufa kati hapo. Sasa baba yangu mwaka wa 37 alileta dini ya Waadventista kwa shamba letu, akawaita ndugu zake akawakusanya pamoja, lakini yeye hakuwa Mkristo. Akawanunulia hata mpira mkubwa, hii ball, na akatengeneza uwanja ambao walikuwa wanachezea mpira, na wakaanza dini hivyo. Ndiposa niliposaliwa nikiwa mtoto mchanga, ndugu wangu mkubwa na dada mkubwa walikuwa ni wafuasi, nikawa nafuata. Nikaanza mambo ya kuingia kanisani nikiwa mtoto mdogo. Nikapenda mambo ya dini tangu utoto wangu. Na baba yangu alikuwa anakunywa pombe, lakini alikuwa mkali, hakutaka mtoto wake aingie kwa mambo ya pombe. Na alikuwa anatunza Sabato, ingawa hakuwa Msabato. Na mwishowe amemalizia kanisani. Amekufa akiwa Mkristo Mwadventista. Kwa hiyo hiyo ndio background yangu. Niliposaliwa ni hapo, na nilianza hapo tangu 1947 nilianza kufuatilia mambo ya kanisa. Ikafika 48 kukawa na roho ambaye alitokea makanisani mwetu, spiritual awakening. Sasa hiyo ili revive kanisa la Waadventista. Wachawi walileta uchawi wao, na akileta kitu anaambiwa umeacha kitu fulani mahali fulani, wanaleta. Punde si punde, kufika miaka ya katikati hapo, yule roho akachafuka tena. Akaanza mambo mengine. Lakini kwa asili tuliona ulikuwa ni roho safi sana. Hapo ikatutayarisha sana kwa mambo ya Ukristo. Matakwa yangu tangu hapa awali nilikuwa napenda mambo ya Ukristo. Baba mkwe Pastor Abel Nyakundi alikuwa ananipenda sana tangu utoto wangu, na kwa sababu hiyo nikaingia mambo ya masomo. Tukawa tunasoma ABCD, yaani ABCD kwa kanisa letu hapo Nyakoiba.
Ilikuwa ni local school. Mwishowe kufika mwaka wa 53, chifu wetu hapa akasema kila mtoto aende shule, kama sivyo tutamrejista awe mtoa ushuru. Baba yangu aliposikia akaona haitafaa, akaniruhusu nikatoka mahali ambapo tulikuwa tunasaga mahindi watermill. Nikatoka hapo na 15 shillings nikaenda nikajiandikisha standard 1. Nilikuwa na 15 years. Nimeenda standard 1 nikiwa 15 years. Sasa badala ya kusoma miaka miwili standard 1, nikasoma mwaka mmoja. Maana nilikuwa nimesoma ABCD huko nyumbani. Na hiyo shule yangu ilikuwa inaitwa Mokubo SDA Church School. Sasa hapo nikaendelea kufika mwaka 56 tukafanya mtihani ulikuwa unaitwa CE, Common Entrance Examination. Tukafanya nikafaulu, nikaingia standard 5. Na standard 5 wakati huo kulikuwa na elimination. Tukawa watu 56, lakini wanatakiwa watu 42, 40. Nikachansi tena kwa sababu walinikuta record yangu kutoka shule ilikuwa mzuri. Nilikuwa nawafanyia walimu. I was their houseboy. Sasa wakapata record yangu ni mzuri, wengine wakatolewa, nikabaki. Tulikuwa 12, tukabaki 8. Tukaingia Magena Intermediate. Sasa hapo mwaka 57 nimeanza standard 5. Hapo ndio tumeanza kujifunza Kiingereza sasa. Nikaendelea mwaka 60 nikafanya KAPE. KAPE ilikuwa ni Kenya African Preliminary Examination. Ilikuwa purely kwa Waafrika tu. Wazungu na Wahindi walikuwa na mitihani yao. Na hii yetu ilikuwa migumu. Walikuwa wanachucha Waafrika. Lakini kati ya wanafunzi 40 tulipita wanafunzi 7 tu, nikiwa mmoja wao. Nikawa niende Kamagambo form 1, lakini haikuwezekana. Baba yangu akakataa, wengine wako shule. Akasema haitawezekana. Nikaanza shule yangu, nikaanza kufundisha wanafunzi, nikawa na wanafunzi 130, nikiwa niko nawafundisha, lakini hawakutoa karo, nilikuwa nafundisha freely. Baada ya mwaka huo nikakuta kwamba kunatakiwa interview Kamagambo. Nikafanya application Nyanjwa. Wakati huo Sika ndiye alikuwa education secretary, Nyachia alikuwa ameenda Bugema kusoma kidogo, akamwachia Sika. Sasa walipokaa kwa kamati kuchucha ni nani aende kufanya interview, mimi sikufaulu, wakaniacha. Nyakundi akacha akaniambia ile application nilikupelekea hukuteguliwa, lakini naenda Kamagambo kwa graduation. Basi akaniambia nitazungumza na wazungu. Akaenda akazungumza na principal, akakubali niende nifanye mtihani wa interview. Nikapitia hapa nikaenda Kamagambo. Basi huko nikafanya interview, nikapata ni mambo rahisi yale ambayo nilikuwa ninajifunza kwa MV, Nikafanya nikapita, lakini hawakuniita. Mwishowe wakasoma majuma mawili nikiwa nyumbani. Nikasikia mmoja wetu ameacha ameenda Siliba. Nikaamka asubuhi kwenda huku nikakuta yuko. Akaniambia ni msichana, akaniambia niliambiwa huko raha ni nyingi siwezi kumaliza shule, nikaacha. Nikaenda nikauliza mzungu. Sasa nilifanya interview. Niliona ilikuwa rahisi kwangu, lakini mbona Sikupita. Sijui kama nilipita au sikupita. Kuangalia hivi akakuta jina langu lipo. Akaniambia umechelewa, nafasi yako nimepea mwingine ambaye alikuwa reserve. Aya, nikamuuliza bwana, how could I know? Akasema that's your secretary's business. Mimi nimempatia majina yote lakini hukuja. Basi nikasikia roho yangu imechafuka. Aliponiangalia kaona stress imeingia kwangu mbaya. Na nilikuwa nimeamua sasa hivi ni vita. Taenda Nyanchwa nifanye vita. Kwa nini ninapita tena wasiniite? Akaniambia tomorrow make sure you be here before 1 with his school fees. Nikarudi, kaingia nyumbani, tukapata pesa, nikakimbia. Saa 4 niko Kamagamba na miguu. Nilipita hapa na miguu. Mwishowe nikapokelewa, nikafanya kosi yangu. After 2 years nikagraduate kama PhD. Nikawa posted Riokindo kama mwalimu. Joseph akamaliza form 4 yake, naye akaletwa hapo na Mkamba. Nikawakaribisha. Tukasoma, tukakuwa walimu pamoja. After 2.5 months nikapata transfer kwenda Matagaro kuwa headmaster. Nikakataa. Nikawaambia mimi ni kijana, sijaoa, nitakuwa headmaster namna gani? Wakasema you are trained na wengine ni untrained teachers. How can they head schools? Nikaenda nikawa na 2 demoted headmasters. Wengine mmoja wao alikuwa mwalimu wangu hapa awali, wakawa chini yangu. Nikafundisha for that whole year. Ndiposa South Kenya walipokaa kwa end year committee yao, sijui ilikuwa ni mid year committee, wakapitisha jina langu niende kosi ya uinjilisti Ministerial Bugema. Kwa nini? Wakiangalia rekodi yangu, nilikuwa na tight list yangu, inakata walimu kidogo na mimi napeleka Nyanchwa. Maana huko kanisa langu nilikuta wanasema wengine vijana mfanye kama huyu anafanya. Nikaudhika. Nikaona sasa hawa wananitangaza vibaya. Nikaenda Nyanchwa nikapewa risiti yangu. Sasa nilikuwa nakata napeleka huko, ripoti inakuja kwa kanisa langu. Hata wanashangaa sasa, mbona ripoti yetu inaonekana mzuri. Na mwishowe nilienda Bugema pamoja na Pastor Abere marehemu, tukamaliza kosi ya ministerio, nikarudi. Na huko Bugema tulifurahia, tulipewa an entered area for 2 years, tukafungua kanisa, we organized a church there, from none to an organized church. Ndiposa tukamaliza hapo Bugema. Nilikuwa nimefanya harusi sasa na huyu kutoka kwa rafiki yangu Nyakundi. Na ilikuwa rahisi, maana Nyakundi alipogundua kwamba nimependelea kuwa mtoto wake, na yeye alikubali. Sasa tulijaliwa watoto wawili wa kiume tukiwa hapo Bugema. Tukarudi, nikapelekwa Tombe for my first station, na nikawasii, nikawaambia jamani, munijaribu tu. Mwisho wakakubali. Na walipokubali nikafanya kazi Omambia, Gisiora, Oirere, ndiye alikuwa station director wangu. Wakasema huyu kijana ni mhubiri, huyu ni mchungaji. Maana nilikuwa naenda nyumba kwa nyumba, nikianzia Kiogutwa nasunguka napita Nsicha, tunakuja kula lunch mahali fulani.
Tunaanza mahali pengine. Kisiora akasema mimi sikuwahi kuenda Kiogutwa, maana ni milima na miteremko. Huyu kijana ameenda mahali ambao sikuenda. Wakanipa tiki. Kumbe kazi yangu ikawa mzuri, Watombe wakanipenda. Nilipotoka after 3 years, 1970, field ikaniita niende kozi ya public health Tanzania, heri. Sasa Watombe walikataa, wakasema hatutaki mzee sasa, tunataka kijana. Na wakati huo kulikuwa hawana vijana. Pastor Gitanka alikuwa amemaliza kutoka Bugema, akapelekwa kwa niaba yangu, wakakubali. Nami nikamaliza kozi ya public health 1971, nikapelekwa settlement kuanzia Raitigo mpaka Kitaro. Ilikuwa ni wilaya moja, lakini ilikuwa na makanisa mawili tu, zingine zilikuwa Sabbath schools. Basi kutoka hapo nikafanya 6 months na nikawa na uwezo wa kufungua kanisa mpya. Nikaorganize kanisa moja. Mwezi wa 7 nikaambiwa, nilipopeleka ripoti Nyanjwa, nikaambiwa sasa hutahama kwenda Matutu. Nilikuwa nimejenga nyumba imemalizika, nikataka niame tariki 2, tarehe 2 mwezi wa 8 niame kwenda huko. Wakaniambia hold on. Kumbe nimeletwa kama departmental man kwa mambo ya Sabbath school, lay activity and Dorcas. Nikaingia ofisi. Mungu akanijalia nikafanya promotions. Sabbath school zikaamuka, zikawa hai. Ndiposa wakaniongeza tena 1974, wakaniongezea youth MV. Wakati ilikuwa inaitwa MV. Nikaanza kushiriki na vijana sasa. Na hapa awali unajua kina hawa Abanyakurume, kina Ezekiel, kuna Nyambati na wengine walikuwa vijana wangu. Niliwapenda. Sasa wakaona nina talent ya kuleta vijana pamoja. Nilipewa hiyo idara. Nikaendelea, tukaanza AYO Movement, Advanced Youth Organization. Nikaenda Nairobi University. Nikakusanya wale vijana wetu wote ambao walikuwa university. Nikazungumza na wao, wakanisungusa. Nikawaambia jamani, mimi sijaenda hata secondary. Sijasoma hata secondary. Kiingereza ambao nazungumza labda hamnielewi. Wakasema no, even our professors, we twisted them before we come to conclusion. Tunakuelewa vizuri, wewe ndio nasema hujaenda shule za high schools. Tunakuelewa vizuri. Basi mwishowe nikawaleta wakaingia sasa kwa movement. Wakati wa likizo wanakuja, tunawatuma Masai, tunawatuma wapi kwa rallies, youth rallies. Kazi ikafufuka. Wale ambao walifikiria dini kanisa ni la wazee, wakaona kanisa si la wazee. Walimu wakaingia, saka ikakua. Ndio sababu tumekuja kuwa conference. Kufika 81 tumekuwa conference. Kwa hivyo kuanzia hapo kufika 1977 kazi yetu ilikuwa imefika hapa juu kabisa. Nikituma vijana wanahubiri machuma mawili, wanafungua kanisa, wanajenga, wanamaliza, wanaenda kwingine. Yeah. Kwa hivyo Pastor Chief akataka niende union kuwa departmental wa Sabbath School Union. Sasa akaulizwa wapi karatasi? Ikakosa. Wakapewa Mkirania kutoka Uganda, akapewa hiyo kazi. Chifu alipotoka alikasirika, akaingia Nyanjwa akaniambia, unasikia, nataka uende kusoma. Nikamwambia, jamani, watoto wangu wako shule, nitaenda namna gani? Akasema usiniambie. Chifu akamalizia hapo, Nikauliza ndugu zangu hapa nyumbani, wakasema tulikuwa tunashindwa vile tutakupeleka usome pia. Maana niliwafundisha, nikawasomesha. Mwishowe nikaenda Kamagambo form 3. Niliporudi kutoka Kamagambo 1980 nikapewa kazi ya publishing. Nikaanza publishing work. Tukakimbizana, tukakimbizana, wakanipeleka Makairo. Hapo Makairo nimefanya kazi, wengine wakileta 15,000 report au 20, naleta 80. Hata wakashangaa, kumbe huyu mtu alikuwa ni hodari. Ogeta akaniita, nikamwambia la, nikicha hapo kilio nitoa kitanitoa tena, endelea ninyi. Mwishowe kufika 1988 nikaletwa Gionseli, nikatoka Gionseli nikafanya miaka miwili, nikaletwa Riokindo, nikawa station director wa sehemu hizi, Riokindo station. Sasa baadaye 1992 nikaitwa tena niende conference kama stewardship promoter. Sasa nilipoingia hapo nikapewa stewardship. Nikaitisha milima mitatu. Give me these mountains. Joshua 14 verse 12. Give me these mountains. First mountain ilikuwa ni Nyamira. Second, South Gusii. Third, Masai. Hiyo ndio niliomba. Nikakimbizana 83 nikauliza, are you for us or against us? Joshua 5:15. Are you 13? Are you for us or against us? Huyu ni Joshua na malaika. 1994 nikaingia kwa Nehemia. Nehemia 6 verse 3. How can I come down and work this? There were three giants, Sanballat, Tobias, and Geshem, who were against the work. Nikawauliza jamani, how can I cease? How can I stop and the work cease? 1995 nikaingia kwa Exodus 14, telling my people to go forward. Before them there was the Red Sea. Behind them, the Egyptians' troops were after them. They could not escape neither each side. But there was an open way through the waters. They crossed over. So Nyamira was granted. When the commission, division commission came, I hanged my posters. Nilikuwa nimechora kwa vitambaa picha za watu kuonyesha mambo ambayo nilikuwa nafanyia promotion. Nikawafundisha, nikawaambia sasa, let my people cross the Red Sea. Na wakakubali. Nikapewa Nyamira ikawa conference. Niliwaonyesha tulikuwa na makanisa permanent hivi, sasa yamekuwa hivi. Mashule ya Sabato, walimu, wachungaji ambao walikuwa na BA walikuwa hivi, sasa masters wako hivi, tuna PhD. Sasa si kazi imekuwa. Saka ilikuwa hapa, sasa imefika hapa. Filipino ndiye alikuwa secretary, akachukua kwa laptop yake, kufika kwa division akawaonyesha mambo yote, wakasema hao watu wametosha, tukapewa. Ndiposa 96 wakanileta hapa, wakasema nifanye sasa promotion hapa. Sasa nikaanza kupromote South Gusii iwe conference, ambamo kuna vita sasa, sijui vimetokea wapi.
Wakati huo ilikuwa Trans Gucha. Ilikuwa Gucha upande huu, Gucha ndiye ilikuwa mpaka. Liwa Kucha ilikuwa ndio mpaka. Sasa tukafanya mwaka huo 97, 98, 99, 2000 tulikuwa tumekuja juu sana. Ndipo kufika 2000 kweli sikuwa na digrii. Omwenga walipoingia wakasema sasa tunataka watu wa digrii. Wakamleta Makori na Nyamache wawe promoters. Na wakati huo tulianza na Okindo, tulianza na Barongo na mimi. Okindo akiwa ndiye ananisaidia, Barongo akiwa ndiye treasurer. Sasa hao walipokuja niliwaweka kwa, nilikuwa na gari. Sasa nawatembeza, nikawatembeza, tukafanya kazi pamoja. In 6 months tulikuwa above the Mother Conference. Tulikuwa tumepita Mother Conference in our stewardship and in our giving. Sasa hapo kufika mwezi wa 7 tukasikia kwamba hakuna kufungua ma conference mapya, mwishowe sikafungwa. Na akaunti yetu wakai frozen, ikapelekwa, ikabadilishwa, ikaingia kwa Mother Conference. Na kwa sababu hiyo Nyamache wakatolewa hapa wakapewa ma district. Mimi mambo ya kutafuta cheo si kutafuta, ukiongozwa na Roho. Yule Roho Isaiah anasema 50 verse 4, anasema I will give you a mouth like the learned. Nitakupa ulimi uzungumze kama msomi. Ni ahadi ya Mungu. Kwa hivyo hii kazi ambayo tulikuwa tumefanya ilikuwa ni kazi mzuri. Na wangetuacha miaka miwili tu, Nyamache wakae hapa na Makori miaka miwili au mmoja, tungekuwa conference minus the population. Masai ikiwa kando, tulitaka Masai iwe field, iye iwe conference, na tungekuwa conference, maana watu wetu walikuwa wamejitoa, matoleo yao yalikuwa ya juu, maana walikuwa na moyo. Ingawa tungekuwa watu wachache, tungetosheleza kuwa conference. Mimi kazi yangu ilikuwa ni mahubiri, ni injili. Hata shamba hii nimekuja kununua wakati wa retirement. Nimenunua after 2 years to retirement, nikajenga nyumba hii kidogo, sehemu kidogo, nikaretire tu, nikatoka nyumba ya kanisa nikaingia hapa. Nyumbani kwetu ni hapo, sikuenda kukaa nyumbani kwetu. Niliamua nafanya kazi kwa naishi mahali kazi yangu iko. Yeah. Sikuwa na biashara nyingine. Kama ni ulimaji, huyu mama alikuwa analima kidogo, chakula chetu chakula. Si chakula cha biashara, ile chakula kidogo tu tunakula. Kwa hivyo kazi yetu si kama sasa wainjilisti wana biashara wana nini, eh? Sisi hatukuwa with side interest, yaani kazi nyingine, sideline hatukuwa nayo. La, kazi yetu ilikuwa ni injili. Nikiwa mwalimu, mshahara wangu ulikuwa 270. Na wale ambao walikuwa walimu wamefundisha miaka mingi, mshahara yao ilikuwa shilingi 70, 80, 90. Ndiye yule ambaye amefanya miaka karibu 20. Walikuwa wanashangaa mimi nilikuwa na mshahara mkubwa sana. Nikatoka nikaingia kwa mission kupokea 97 shillings. Hata wanasema huyu mtu ana kichwa mzuri, anaacha pesa anaenda mahali ambapo hakuna mshahara. Nawaambia wito wangu ulikuwa ni uinjilisti.
Ualimu umekuwa ngazi ya kufanya nihesabiwe miaka 10 ya kutosha kwenda kazi ya uchungaji. Maana nilisoma ile standard 8 ya zamani, nikaongeza kozi ya ualimu miaka 2. Sasa hii ikatosha, nikapelekwa Bugema. Mimi kazi yangu ni ya mahubiri. Sina kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhubiri. Nikikuonyesha vile sermons zangu, hata kwa mambo ya mazishi, mambo ya mikutano ya serikali, mambo ya mikutano ya aina mbalimbali, I always feature there. Tukiwa na Wakisii wote, I'm their spiritual leader. Hata kwa university, Catholics and others came to love me so much. Maana nilikuwa nawafundisha kila mara. Mimi ndiye wa kuomba tuanze mahubiri, wa kuomba tumalize, tuanze masomo, wa kuomba tumalize masomo. Mikutano ikija mikubwa ni mimi. Tukitaka wachungaji wote mabadili, mimi ndiye nawaongoza, nasema but Father Mandela leo utatuombea. Anasimama, anatoa fungu, anafanya maombi, tunaendelea na mambo mengi. Wanajua mimi ndiye spiritual leader wa Abagusii, hasa ile kundi la wazee ni mimi. Na haya yamenifanya President Kibaki amekuja kunitununisha, amenipa zawadi au kipawa au awadi ya serikali in civilian division.
Otorangerie omogambi oito toikaranse.
Mimi niliomba Mungu anipe, sitaki chochote. Sasa nikaomba Mungu akanisikia. Nikamwambia Mungu, ukiacha kuchagua sura au kuandikwa nini nini, kufika huko kupata ananipiga tena anakunywa pombe na sigara, nitatoka huko tena nichague mwingine. Mimi sitaki, nataka wako unipe. Akanipa. Huyu mzee alikuwa anasoma Kamagambo, eh? Na mimi nilikuwa nasoma Kamagambo, kumbe na yeye alikuwa ananichungulia, eh? Nilikuwa sijui tena. Baba yangu ni yeye alikuwa hapa, ni yeye alimwandikia kwenda nini, kila mahali alikuwa mpasta hapa. Sasa wakati alimaliza kutoka Kamagambo, sasa alikuwa anafikiri sasa nitaenda uinjilisti tena, siwezi kuenda sijaoa. Naenda naona huyu msichana wa pasta, naenda niulize pasta, utaweza kunipa huyu muoe? Akaenda kwetu kamuuliza baba, anasema hey, huyu ni huyu, huyu. Baba alikuwa anasema hivyo.
Walikuwa wanapendelea hawa wenzao mpaka wakawasaidia wengine kusoma. Hata mimi walinisaidia wakati ilikuwa mambo ya secondary, walikuwa karibu nami sana, walinisaidia sana.
Tulijaliwa na watoto 6, wa kiume wawili wa kwanza, 4 wasichana wa mwisho. Lakini mmoja aliaga. Aliaga akiwa amemaliza, alikuwa akiwa college lakini akaaga. Sasa nadhani siri ni moja tu. Ukiwa mtamanifu kwa madaraka, mwisho unaanguka na unaharibu kazi. Ukiwa una tamaa ya kupata hela, uanze biashara, uanze nini na nini, hapo kazi inatokomea rahisi. Kwa hivyo mi ninaloliona ni kwamba wachungaji wetu Wange sacrifice wafanye kazi ya uchungaji tu, itakuwa rahisi. Miaka hiyo yetu hatukuwa na magari, tumekuja kuwa na mapikipiki. Utaona hapa nimeandika, tumekuja kuwa na mapikipiki kutusaidia kazi. Ndio nilikuwa natumia, naenda Ang'ata Barikoi huko mpaka wa Tanzania. Nafanya mahubiri, nafanya ubatizo, nafanya nini. Magari siku hizi ndio yamewafanya wachungaji wetu. Hata makanisa wanaingia makanisani wanaitisha makanisa yawasaidie kuwanunulia gari. Akinunulia gari basi wazee wakitaka kitu huwezi kuwa oppose. Si wamekununulia gari? How can you oppose them? Wakitaka tufanyie hii na hili unakubali tu, maana you are in their pocket. Hii imekuwa changamoto. Na haya magari yanafanya sisi tulikuwa tunalala pamoja na washiriki katika miji yao. Siku hizi we have center meeting pastors. Haingii kwa nyumba kwa nyumba, kazi yao ni kuita watu kwa center, anafundisha na maliza. Lakini miaka hiyo ya nyuma tulikuwa tunafanya personal visitation, home visitations, kwamba union na conferences zetu siwatambue wastaafu, siwatambue. They are not outdated. Wakisii wanasema muntu monene ndiogo, yaani mtu mkubwa, mzee ni dawa kwa mambo mengi. Ikiwa kumetokea jambo kama sasa ile la Nairobi NCC, wazee wangekutana, wangekuja pamoja, waanze kusikiliza mambo, wangesema wewe pita njia hii na wewe nenda njia hii, au njoo pamoja mfanye hivi na hivi. Kungekuwa na suluhisho. Tusingeenda mbali, tusingeenda kotini kama siku hizi. Sisi hapo nyuma tukuenda kotini. Koti kuu ilikuwa ni makanisa yetu. Kama sasa hivi sehemu hizi nimechukua kozi ya mediation. Tukiingia hapo Kisii High Court tumepewa cases ambazo zimemaliza miaka 10, miaka 6. Tunatatua mara 2 au mara 3. Kinaisha. Watu wanashikana mikono, wanaenda. Sasa mbona tusisaidie kanisa? Kama kuna kesi hapa kinaitwa Gosere, wangeita wazee waseme, wazee, tafuta wazee wenzenu mzungumze hapa. Ingia mchi ukiwa na umbwa, na mchi huo kuna umbwa wengine, unafikiri unaweza kuingia mchi huo? Utaona wameanza umbwa wako vita. Kwa hivyo ukiona chui amelala usiinue fimbo juu. Chui ni chui. Ukiona chui ndiye huyu, tupa kama ni fimbo tupa chini, tembea na mikono mitupu, atakuangalia tu, utapita. Huyu ni chui, hawezi kukushambulia. Kwa hivyo muwaambie viongozi wetu watambue wazee wanaweza kusaidia kiwango.